Karibu sana katika kipindi chetu cha mafundisho haya neno la Mungu katika Mkate TV, na Mungu akubariki sana. Jina langu ni Pastor Yona. Leo tutakwenda kuangalia somo la nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi, kati ya uwezo ambao Mungu amempa mwanadamu na ni uwezo wa ajabu sana ndani ya mwanadamu, ni uwezo wa kufanya maamuzi, ni uwezo wa kuamua mambo na kuruhusu matokeo fulani yatokee. Sasa nataka nikuonyeshe leo maamuzi manne ambayo ni muhimu sana uyafanye kama kijana, kama binti, kama mama, kama baba, kama mtu yeyote ambaye Mungu amekupa nafasi ya kunisikiliza wakati wa leo unapoitazama video hii. Sasa tukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19, Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19 nasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekupa mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Anasema basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Huyu ni Mungu anasema, sio nabii anasema, sio mimi nasema, Pastor Yona, hapana, ni Mungu anasema. Anasema nimeweka mbele yako baraka na laana, lakini pia anasema nimeweka uzima na mauti. Na Mungu alivyo mwema na wa upendo mwingi sana, anakupa option, anakupa ushauri kwamba chagua uzima. Kwa nini unafanya maamuzi ya kuchagua uzima? Mungu anataka. Na anasema si tu kwamba uchaguzi huu wa uzima utakuathiri wewe au utakusaidia wewe, lakini anasema pale mwisho, ili uwe hai wewe na uzao wako. Lazima ujue kwamba kila maamuzi ambayo unayafanya wewe sio kwamba tu yanakuathiri wewe, sio kwamba tu yatakufaidia wewe, au sio kwamba tu yatakuwa na madhara kwako, lakini lazima ujue kwamba yatakuathiri wewe au yatakuwa na faida kwako wewe, lakini pia yatakuwa na faida ama hasara kwa uzao wako. Jua kwamba kila maamuzi ambayo unayafanya ni mbegu ambayo unaipanda, na sio kwamba tu ni wewe peke yako utaivuna, lakini pia uzao wako utavuna, iwe umeoa leo au hujaoa, au umeolewa ama hujaolewa. Kila maamuzi unayofanya leo ya kuweka bidii ama ya kuwa na uzembe, ufanye maamuzi ya kumpenda Mungu au ufanye maamuzi ya kuishi maisha ya hovyo, lazima ujue kwamba ni mbegu ambayo unaipanda, na kuna wakati ambao utavuna wewe na kuna watoto wako pia ama uzao wako utahusika na matunda ya mbegu ambayo umeipanda kupitia maamuzi yako. Ni muhimu sana unifuatilie kwenye somo hili napokupa maamuzi manne. Yako maamuzi mengi sana ambayo unaweza ukayafanya, yako maamuzi mengi sana ambayo yatakufaidia kwenye maisha yako sawasawa na neno la Mungu, lakini leo nataka nikupe maamuzi manne ambayo ni ya msingi sana, ukiyafanya yatakuwa na matokeo chanya, sio kwako tu, lakini hata kwa uzao wako na jamii yako na kanisa lako na yeyote ambaye anahusika na maisha yako. Haleluya, haleluya. Maamuzi ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana uyafanye, ni kushauri sana na ni kupitia neno la Mungu. Ni maongozi yetu, si neno la Mungu linatupa mwongozo, linatupa direction, linatupa uelekeo, linatupa mwanga wapi tunapaswa kwenda. Kwa hiyo kulingana na maandiko ya neno la Mungu, maamuzi ya kwanza ni ya msingi sana ambayo lazima uyafanye we mtu wa Mungu tu hapo leo unaonisikiliza hapo. Maamuzi, fanya maamuzi ya dhati ya kutembea na Mungu. Hii ni maamuzi ya kwanza, ni ya msingi sana. Kati ya maamuzi mengi ambayo unaweza ukayafanya, kuna maamuzi ya kuoa, kuna maamuzi ya kuolewa, kuna maamuzi ya kazi gani ufanye, kuna maamuzi mengi sana, lakini kati ya maamuzi ya msingi sana ambayo lazima ufahamu wako uwepo hapo, lazima uwe na umakini wa dhati kabisa wa kufanya maamuzi, ni maamuzi ya kutembea na Mungu. Fanya maamuzi ya dhati ya kutembea na Mungu. Fanya maamuzi ya dhati ya kumwishia Mungu. Kwa nini ni maamuzi ya msingi sana? Unaweza kufikiri na kuambia ni maamuzi kwa sababu mimi ni mchungaji, labda nakushauri kidini au kidhehebu, na kushauri labda uwe mtu fulani wa kidini, lakini ukweli ni kwamba mwanadamu yeyote ana mipaka yake ya kiutendaji. Mwanadamu yeyote, awe ameelimika namna gani, awe ana fedha namna gani, awe ana kila ambacho anakihitaji, lakini mwanadamu yeyote ana mipaka yake ya kiutendaji. Kuna mahali ambapo anafika ukomo wa kiutendaji wake, lakini Mungu anapohusika, Mungu anakusaidia kwenda mbali zaidi ya mipaka yako. Mungu anakusaidia kufanya zaidi ya uwezo wako unapoishia. Lakini si hivyo tu, ni Mungu ambaye anakusaidia kuwa na mahusiano bora ama na kuwa na maisha yenye maana hapa duniani, lakini pia unajihakikishia kuwa na maisha bora na yenye maana hata baada ya maisha haya. Lazima ujue kwamba maisha yamegawanyika kwenye sehemu kubwa mbili. Kuna maisha haya ambayo tunayaishi kama wanadamu katika mwili wa damu na nyama, tunaonana mimi na wewe hapa, lakini kuna maisha baada ya hapa duniani ambayo mlango wake ni kifo. Kifo ni mlango wa kwenda kwenye upande wa pili wa maisha mengine. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi ya dhati ya kumwishia Mungu, maamuzi ya dhati ya kutembea na Mungu, maamuzi ya dhati ya kukaa na Mungu katika ufasaha wake, katika jina la Mungu aliye hai.
Na kwenye pointi hii ya kwanza ni kutajia jambo la msingi sana. Unapofanya maamuzi ya kutembea na Mungu, jambo la kwanza, imarisha muda wako wa maombi. Imarisha muda wako wa maombi. Tengeneza muda wa maombi. Tengeneza madhabahu yako ya maombi, iwe ni nyumbani kwako. Tengeneza namna yako ya kukaa na Mungu na kumwita Mungu kupitia maombi. Lakini jambo la pili la msingi kwenye pointi hii ya kwanza, tengeneza na imarisha muda wako wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari ama kujifunza neno la Mungu. Itakufaa, itakusaidia na itakupeleka hatua ya mbali sana. Kwa hiyo maamuzi ya kwanza ya msingi sana, fanya maamuzi ya dhati ya kutembea na Mungu. Lakini jambo la pili ama maamuzi ya pili ambayo ni muhimu sana uyafanye, fanya maamuzi ya kubadilika. Fanya maamuzi ya kubadilika. Wow, hii ni pointi ya muhimu sana na ya msingi sana. Nikwambie ukweli ni hivi, kwenye maisha kuna mambo aina mbili ama kuna machaguzi mawili unaweza ukawa nayo. Unaweza ukaamua wewe uamue kubadilika ama uamue maisha ya kubadilishe. Hii sasa hasara yake ni hii hapa, au hatari yake ni hii. Maisha yakikubadilisha, maisha ni mwalimu, lakini ni mwalimu ambaye ni mwalimu katili kidogo. Maisha yanaweza kukubadilisha, lakini yatakubadilisha alafu yaje yakudhalilishe kwanza. Yatakubadilisha lakini yatakudhalilisha. Maisha yatakufundisha lakini yana namna ya kukudhalilisha, ndipo ujifunze. Nafikiri umeshawahi kusikia watu ambao wanasema ningejua ningesoma, ningejua ningekaa vizuri na mke wangu, ningejua ningekaa vizuri na mume wangu. Lakini wakati huu mtu anasema ningejua, amejifunza somo fulani, lakini wakati ambao ameshaingia kwenye kudhalilika, ameshaingia kwenye hali ya kupigika kwenye ndoa, ameingia kwenye hali ya kupigika kiuchumi, ndipo anasema ningejua ningefanya moja mbili tatu. Lakini huyu ni mtu ambaye kama angeamua kufanya maamuzi ya kubadilika mapema, asingeingia kwenye lugha ya ningejua. Kwa nini? Kwa sababu maisha yatakufundisha, lakini yatakuacha na hali ya kudhalilika. Fanya maamuzi ya dhati ya kubadilika. Angalia kwenye mfumo mzima wa maisha yako, ni eneo gani ambalo unahitaji kubadilika, ni eneo gani ambalo unahitaji kuboresha. Yumkini imekuwa sina mahusiano mazuri na mke wangu ama mume wangu, sijafanya vizuri kwenye eneo la ndoa. Yumkini kanisani kwako hujawa mwaminifu mzuri kwenye utumishi wako, kwenye mafungu yako ya kumi, haujafanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali, hata kazini kwako. Yumkini umekuwa ni mtu ambaye unaingia muda unaotaka, unatoka muda unaotaka, unafanya vitu kwa ulegevu, unafanya kazi mpaka usimamiwe. Kuna maeneo mengi ambayo yumkini wewe unajua maisha yako vizuri zaidi kwamba unahitaji kubadilika, lakini fanya maamuzi leo ya kubadilika. Mahali ambapo unatakiwa kuweka bidii, weka bidii ya kweli. Mahali ambapo unatakiwa kuweka uaminifu, weka uaminifu wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati utakuja kujifunza, lakini ni wakati ambao unaweza ukajifunza katika hali ya maumivu, ukajifunza katika hali ya machozi, na Mungu asingetaka ufikie kwenye pointi hiyo. Pointi ya pili ya msingi sana, mtu wa Mungu, fanya maamuzi ya dhati ya kubadilika. Pima maisha yako, fanya tathmini ya maisha yako, ni eneo gani ambalo unahitaji kubadilika na kuchukua hatua nyingine, ili kwamba uone neema ya Mungu ikikusaidia. Lakini maamuzi ya tatu ya msingi sana, fanya maamuzi ya kuwa mtu wa thamani. Na hii ni pointi ya muhimu sana. Fanya maamuzi ya kuwa mtu wa thamani au kuwa mtu mwenye thamani. Hiyo ni muhimu sana. Nikwambie kuna njia mbili kubwa za kufika juu na kuketi na wakuu, kama maandiko yanavyotuongoza. Kuna njia mbili kubwa za kufika juu na kuketi na wakuu. Njia ya kwanza, unaweza kuamua kujipendekeza ukafika juu, unaweza kuamua kujipendekeza ukaketi na wakuu. Lakini shida yake ni kwamba siku ambayo hao watu wamejipendekeza kwao wakakusaidia kuinuka juu, siku ambayo wakikwazika na wakiamka, siku ambayo hawajisikii kukaa na wewe, unaweza ukatupwa chini katika hali ya aibu kubwa sana. Unaweza ukaaibika sana. Unaweza ukajipendekeza leo wakakukubali leo, ukakaa na wakuu leo, ukajisikia vizuri leo, lakini ni njia ambayo iko siku itakuangusha, kwa sababu wamekuinua wanadamu, wakikushusha wanakushusha katika hali mbaya ya aibu, katika mavumbi na matope mengi. Lakini njia ya pili ya muhimu sana ni njia ya Mungu kukuinua. Maandiko yanasema anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Na hii njia ni njia ambayo ni bora. Ningekushauri kwenye maamuzi haya ya tatu, fanya maamuzi ya kuwa mtu mwenye thamani. Kuna pointi ya kwanza nilikuambia, kutembea na Mungu. Mungu anakusaidia kujijenga kuwa mtu mwenye thamani, lakini na wewe pia lazima ufanye maamuzi ya kuwa mtu mwenye thamani. Fanya kuwa mtu mwenye thamani kwenye kazi ambayo unaifanya, kwenye biashara ambayo unaifanya, kwenye ndoa yako. Amua kuwa mtu mwenye thamani. Amua kuwa ni mtu ambaye watu wanatamani kufanya kazi na wewe, watu wanatamani kukaa na wewe, watu wanatamani kukusikia. Usiwe ni mtu ambaye watu wakikaa na wewe wakitoka hapo wanajisikia kushuka moyo. Hapana.
Uwe ni mtu ambaye watu wakikaa na wewe wanajisikia tena kuinuka, wanajisikia kuendelea mbele tena, wanajisikia kufanya kwa uzuri zaidi, wanajisikia kufanya kazi kwa ubora zaidi. Kwa nini? Umejijenga kuwa mtu mwenye thamani. Ukisoma kitabu cha Mithali 22:29 inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Anasema huyu atafanya kazi na wafalme, hatafanya kazi na watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye amejijenga kuwa mtu mwenye bidii. Hiyo ni njia ya kiungu kabisa. Fanya maamuzi ya dhati ya kuwa mtu mwenye thamani kwenye kazi yako, jiongezee thamani, uwe mtu mwenye thamani tena. Hata nikwambie sentence hii, hata bosi awe mvivu kiasi gani anatamani kufanya kazi na mtu mwenye bidii. Hata bosi awe sio mwaminifu kiasi gani anatamani kufanya kazi na mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu na thamani ni bidhaa ambazo dunia inazihitaji siku ya leo. Maamuzi ya tatu, kumbuka, fanya maamuzi ya dhati ya kuwa mtu mwenye thamani. Lakini maamuzi ya nne na ya mwisho kabisa kwa siku ya leo, fanya maamuzi ya kuwa na marafiki sahihi. Hii ni pointi ya muhimu sana. Kwenye kitabu cha Mithali 13:20 anasema, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa nini? Kwa sababu hata kama leo hauna hekima, hata kama leo sio hauongei vizuri, hata kama leo sio mtendaji mzuri, lakini maandiko yanatuambia kwamba unapotembea na watu wenye hekima utakuwa na hekima. Baada ya muda fulani, kuna namna unafyonza ile hekima ambayo ipo kwa wale ambao wako na hekima. Na nikwambie ukweli huu kwenye maisha ni kwamba kila rafiki ambaye uko naye ni rafiki ambaye anakusaidia kupiga hatua. Sasa inategemea rafiki ambaye unaye anakusaidia kupiga hatua kwenda mbele ama kurudi nyuma, lakini hakuna rafiki ambaye unaye anakuacha ulivyo. Kila rafiki ambaye unaye lazima anakusaidia kupiga hatua. Sasa anakusaidia kwenda mbele ama kurudi nyuma, anakusaidia kuinuka juu ama anakusaidia kuingia ndani ya shimo zaidi. Lazima ufanye tathmini ya dhati ya marafiki zako. Je, wananisaidia kwenda mbele ama kurudi nyuma? Wananisaidia kumjua Mungu ama wananitoa kwenye njia ya Mungu? Wananisaidia kuwa na ndoa bora ama wananiandaa kuwa na ndoa yenye talaka? Kwa sababu nikwambie ukweli kwamba hata kwenye ndoa marafiki ambao unao inawezekana wanakuandaa kupewa talaka, wewe hujajua tu. Marafiki ambao inawezekana wanakuandaa kuitengua ndoa yako kwa sababu ya yale ambao wanakushauri, yale ambao wanayasema, yale ambao wanayazungumza kwako kwenye masikio yako yanaathiri tabia yako, yanaathiri uchumi wako, yanaathiri ndoa yako, yanaathiri malezi ya watoto wako. Lazima ufanye maamuzi ya dhati ya kuwa na marafiki sahihi. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia katika Mkate TV, na mafundisho haya yatakuwa ni kukujia kila baada ya wakati Mungu anapotupa neema ya kujifunza kwa pamoja. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Pastor Yona. Welcome.